Serikali ya kitaifa kupitia ile ya kaunti inapoonekana kuwekeza miradi za kuwaimarisha vijana ili waweze kujimudu katika maisha yao ya usoni. Shirika la SFCG kwa ushirikiano na Wizara ya Masuala ya Vijana kaunti ya Mombasa imejitokeza kuwaelimisha wanarika jinsi wanavyoweza kujiweka kwenye vikundi na kupata mgao kutoka kwa serikali ili kujisaidia na kuanzisha biashara. Shirika hili likisema kuwa lipo mbioni kuwafikia vijana wanaoishi kwenye makazi duni.
So the aspect of the partnership, I think it's a great deal. The reason why Search for Common Ground decided to have Equity Bank here, partnering with Equity Bank here, was for purposes of having them get to register these youngings that we're training, the young mothers and the youths here. And for TechnoServe, they have a wide budget. They are open for youth and young women. And I think putting them in place or putting them on board will be of a great impact to the Tudor residents. And when it comes to now the Ministry of Youth Affairs, under our program, it's called Youth Talk. And the main objective of the program is to amplify the voices of the youths in the society.
Na huku visa vya dhulma dhidi ya watoto wachanga vinapoonekana mara kwa mara, mashirika ya kutetea haki za watoto yameungana ili kuwaelimisha watoto jinsi ya kujikinga wakati visa kama hivi vinatokea. Akizungumza katika kaunti ya Embu walipokuwa wakiendeleza masomo yale, mratibu wa mipango katika shirika hilo Vielina Gitau amesema kuwa watoto wengi wamekuwa wakidhulumiwa na kunyamaza, hivyo masomo hayo yatawasaidia pakubwa.
Embu being one of the county that we are implementing, we felt there's need to address the gaps that are affecting children, matters of child protection, child abuses, and that's why we are here to sensitize children, create that awareness, and still also be able to have children speak, get their voice, have them speak about issues that are affecting them and that are not addressed, and also just giving them a platform where they're able to learn their rights, which maybe at times they are neglected.
Kupitia ongezeko la magonjwa yanayoletwa na ulaji wa nyama isiyo nzuri kaunti ya Narok na Bomet, washikadau kutoka kaunti zote wamekuja pamoja na kuunda jopo kazi ambalo litakuwa linakagua nyama katika vichinjio ili kujua ni ipi nzuri. Hii inajia baada ya punda 68 kupatikana zikiuzwa katika buchari.
Leo hii tumekuwa katika mkutano hii na tunaunga mkono kabisa katika mkutano hii kwamba nyama zote ambaye asijakaguliwa na madaktari, hiyo haisipaswi kutumiwa. Ni lazima nyama zote ambaye zimekaguliwa na madaktari asitakuwa na ugonjwa, kwa sababu tumesikia kwamba pengine hata na wakati hii tunasikia hata punda mpaka inauzwa, nyama ya punda inauzwa, na hii tunapinga kabisa nyama ya punda kuuzwa na kuchanganywa na zile nyama za ng'ombe ambaye pengine imekaguliwa na daktari na zile ambaye sijakaguliwa.
Mary Kyalo, Undugu TV.